Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni. Kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha sana. Kukaribisha sana ndugu yangu Steve Nyerere na crew yako yote. Niwakaribishe mashehe wetu wa BAKWATA, nimewaona wasanii ambao mmekuja kuunga mkono. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwakumbuka, kuwaenzi na kuwajali watoto na hasa wale wenye uhitaji kwa maana ya maskini. Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na imekuwa ni kawaida yake kwa miaka yote kabla hajawa rais, toka akiwa waziri, akiwa mbunge, akiwa makamu wa rais na sasa rais, unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani amekuwa akijumuika na wa makundi mbalimbali kufuturu nayo, lakini na kutoa zawadi ama niseme riziki kama hii kwa watu wenye uhitaji wakiwemo yatima. Lakini safari hii kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ambayo inaongozwa na mbunge wetu wa akiba, mneki wa akiba Steve Nyerere, leo inafanya mambo makubwa. Tuliwasiliana jana, akaniomba tutumie ukumbi wa manispaa kwa sababu hali ya hewa si nzuri sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mmeitikia kwa wingi kweli kweli. Takbir! Jambo hili ni jambo jema, ni jambo kubwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na najua kwa kuwa leo tunao hapa hapa, mkiwatazama hasa ni wale wenye uhitaji. Ra'aita alladhi fadhalika alladhi yadu. Kwa hiyo hapa kuna yatima kabisa. Hapa kuna yatima. Na dua ukiombewa na yatima, Sheikh Mwita, inafika haraka sana. Kwa hiyo yatima tumuombee dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza Mwenyezi Mungu amjalie afya njema. Sawa sawa? Mbona muitikie amina? Tumuombee rais wetu, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema. Aendelee kuwatumikia Watanzania na aendelee kutujali na kutusaidia sisi maskini. Sawa sawa eh? Kwa hiyo mimi nisipoteze muda. Ndugu yangu Steve, niko tayari kushirikiana na wewe kugawa zawadi hizi, hizo hijabu. Tunahitaji watu wajistiri, sio tu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata miezi mingine. Hata Mona Lisa leo amevaa, amejistiri, si mmeona eh? Uendelee kujistiri siku zote. Lakini kuna vitabu vya dini. Sisi Waislamu tunaamini kwamba, na ndivyo vitabu vinavyosema, kwamba Qurani ilishushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo mbali ya zawadi nyingine, sijui mchele, mafuta, lakini tumesema lazima tuendelee kumuenzi na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vitabu hivi vya dini nitaendelea kuvisoma. Na Steve najua ameniambia yuko njiani, yeye huwa anakwenda kwenda kule kanisani, lakini karibu ataslimu. Steve, niko tayari.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Come one in a dozen, the other.